Kirui, KTN News.
Kando na hayo, naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anasema kwamba uchumi wa Kenya umeanza kuimarika. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili huko Manyatta, kaunti ya Embu, Gachagua amesema kwamba bei ya bidhaa muhimu za vyakula na kadhalika imeanza kushuka. Amewashauri Wakenya kuwa watulivu na mipango ya serikali wakati wanaendelea kuweka mambo sawa. Ameashiria kuwa na imani na hatua zinazochukuliwa na serikali kusaidia kumpunguzia Mkenya mzigo wa hali ngumu ya maisha.
Eneo hili ni la Muguka na watu wa hapa kile wanahitaji ni bei nzuri. Namba 2, ile wanahitaji wakulima wa Muguka ni kitu kinaitwa value addition. Waweze kupata pesa mzuri kuliko vile wanapata saa hii.
Nikukushukuru sana naibu wa rais kwa kazi nzuri mnaofanya. Kanisa wanafanya kazi yao ya kufungua watu kutokana na minyororo ya dhambi. Na nyinyi mmesimama kidete ili kufungua Wakenya kwa minyororo ya deni. And that is why licha tumevumilia kidogo, hii mwezi mmetuambia na tunajua mnalipa deni ili Kenya iweze kuelekea kwa njia yake sambamba.
Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani. Anaenda clinic, akikaa nyumbani akikunywa supu mpaka anakuwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani.
Huku hayo yakijiri, kiongozi wa upinzani Raila Odinga.